Tutasoma chozi la mwanamke au thamani ya machozi ya mwanamke. Na kweli leo hii dunia hii imezungukwa na machozi ya wanawake. Uislamu ulimkuta huyu mwanamke amedhulumiwa sana, ametwezwa mwanamke, hajulikani ma hiya mutallaqa wa ma hiya mutazawija, ameolewa, ameachika, alikuwa tubaa wa tushtara, akiuzwa na akinunuliwa kwa starehe tu. Bali mtu ilikuwa akipata mtoto akiona wa kike, akimpata mtoto wa kike huona ni fedheha na humuua huyu mtoto wa kike. Na Qur'ani ikaingilia, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilt, kwa dhambi gani hasa mwanamke aliuawa, yeye hana haki ya kuishi. Uislamu ulivyotambua thamani ya mwanamke ukasema almar'atu silahun dhu haddain, mwanamke ni silaha inakata huku na huku. Inistumila fil halali asaba, akitumika vizuri katika mambo ya Uislamu na halali, dunia inatengenezeka. Na akitumika vibaya mwanamke, kama leo jamii inavyomtumia vibaya mwanamke, ndo hapo anakula kilichoiva na kilichokuwa kibichi na kuharibu ulimwengu. Kwa hiyo Uislamu ulimfuata mwanamke kidogo kidogo, fa idha hiya bintan thumma zawjan thumma umman, alivyokuwa ni mtoto wa mtu, binti wa mtu, Uislamu ukapeleka taalimu zake pale mapema mpaka akawa mke wa mtu, hata mpaka akawa mama wa watu. Uislamu faharara almar'a, ukampa huria mwanamke, ukatoa huququ zawjia, hata akiolewa mwanamke ana haki zake mwanamke. Na Mwenyezi Mungu akaongeza akisema, waashiruhunna bilma'ruf. Enyi Waislamu nyinyi, kama mnataka usalama wa maisha yenu, ishini kwa wema na kiumbe mwanamke. Usithubutu katika maisha yako vitu viwili ukavitoa kutokamana na binadamu mwenzio, damu minadumu. Usithubutu kudondosha tone la damu kwa yoyote. Mwenyezi Mungu amenunua damu za watu. Mwenyezi Mungu anataka kuona damu zinazomhusu yeye. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Hajjatul Wada, maneno yake ya mwisho aliyoyasema baada ya wasaya zake nyingi, akasema inna dima'akum wa amwalakum haramun alaykum ila an talqauna rabbikum, hakika ya damu zenu na mali zenu zisimwagwe ovyo damu mpaka siku mtakayokutana na Mola wenu. Usimwage damu. Watu wengi maisha yanawagharimu kwa sababu ukidondosha tone la damu la mtu litakugharimu mpaka kinasimama kiyama. Awwalu ma yuhasabu al-abdu yawma al-qiyama as-salah, cha mwanzo kuhesabiwa, hesabu sio adhabu, siku ya kiyama ni sala. Lakini awwalu ma yuqdha bihi al-abdu yawma al-qiyama as-sifaku dima, lakini kesi ya mwanzo kuunguruma siku ya kiyama ni umwagaji wa damu. Nchi za Kiislamu kama Saudi Arabia, ukimpiga mtu ukimdondosha damu yake, kama we ni raia usafiri tena, pasipoti yako jawazi inapigwa mhuru mwekundu, wengi tena Saudia, na wengi yashawakuta. Sisi hatukumwaga damu za wanaume wenzetu, tumemwaga damu za wake zetu. Vitu viwili kilahuma, tone la chozi na tone la damu, hivi ni ghali, hasa vikawa kama kiumbe mwanamke, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemheshimisha mwanamke, Mwenyezi Mungu amemlinda mwanamke. Mwenyezi Mungu hii dunia kaiumba kwa sababu ya wanaume, akaona kuna kitu kimepungua, hawana utulivu, akawaletea wanawake tupate utulivu. Hunna tunadhifna albuyuti tutbakhuna at'am taghlisna almalabisana, wanawake wanatufulia nguo, wanasafisha majumba yetu, wanawake wanatupikia na vyakula.
Mwenyezi Mungu hakuwaamrisha. Hii ni ihsani kubwa ya wanawake. Lakini leo sisi tunaishi vibaya na wanawake. Nitumie maneno ya ulama bulagha wa fusaha, airuni adhanan saghiyan wa quluban khashi'an linatta'idhu biha wa linakhudhahu ibra. Dakika 10 zinanitosha kabisa. Wewe ulooa, wewe mwenye mama, wewe mwenye binti ulomtenda vibaya na kumpiga, niazime masikio ya moyo ndugu yangu Muislamu kabla ya masikio ya maumbile. Siku miongoni mwa siku, mtu mmoja alikuwa na mke wake, akarudi kutoka kazini, mke wake akawa amemwandalia chakula kilichokuwa bora, akamwambia, mme wangu njoo tule, na mimi nimeshindwa kula na kusubiri. Hii ni ihsani ya mwanamke. Lakini muda mchache ikaingia message fupi, short message. Message hii inasema, uko wapi? Unakuja saa ngapi? Yule mwanamume akaichukua ile message akamwambia mke wake, man hadha, huyu ni nani? Ashajja Abul Qais, sahaba huyu Mtume anamwambia inna fika khaslatan au inna fika khaslatain yuhibbuhum Allah, alhilmu wal ana. Mwanaume itakiwa awe hivi. Sahaba mmoja wa Mtume anaambiwa na Mtume, wewe una mambo mawili Mwenyezi Mungu anayapenda mambo mawili haya. Yani kana kwamba Mtume anasema kila muumini, kila mwanaume ambaye hana mambo mawili haya aanze kuingia kwenye kulia hii, kwenye kitivo hiki, kwenye shule hii. Ni yapi mambo mawili? Alhilmu wal anatu, upole kwanza na umakini katika mambo. Ukiwa una sifa mbili hizi, likikujia neno au tendo haulichukui jumla jumla, unaliweka kwanza mkononi, kwa sababu hakuna ucha Mungu kabla ya kufikiri, kabla ya kutenda. Think before doing, fikiri mapema ndo utende. Uwe na sifa mbili hizi, hata ukifikiria, ukiamua kulichukulia jambo unalichukulia kwa umakini wa hali ya juu. Huyu bwana hakuwa na sifa hizi. Akaambia, huyu nani? Ambia, mimi simjui mume wangu, lakini namba siipo, mpigie tumjue ni nani. Cha mwanzo akaanza kumpiga sana mke wake, akampiga kipigo kibaya mno. Mwanamke anapiga kelele, unaniumiza, unaniua, mimi maumbile yangu si hayo ya nguvu, unanivunja. Alimpiga sana, akamwomba radhi, na usiku ule mwanamke akalala bila ya kula. Ilipofika usiku fulani hivi, anamtingisha mume wake baada ya kuvunjwa vunjwa mbavu zake, angalau kidogo amka tuzungumze maneno ya mwisho. Kamuongezea kipigo. Mwanamke hakuzungumza tena na akalala na njaa ambaye ndo alipika mwanamke huyu. Kesho huyu bwana kaamka kaenda kazini kisirani, kanuna, kaondoka huyu. Anarudi usiku. Baada ya kurudi anakuta milango vile vile alivyoiacha wazi asubuhi iko vile vile. Akasema ndo kaondoka, ndo jeuri, hakufanya hata usafi, hakuamka. Lakini kuingia ndani, inna lillahi, anamkuta mke wake vile alivyokuwa amelala jana amemwacha hivyo hivyo, kumbe kesha ampiga mpaka kamuua mke wake. Na mke alikuwa akimwamsha angalau amuage na kumtaka radhi kwamba mimi basi naondoka, wa ila liqa yauma yujma'u Allahu alawwalina wal akhirin, tutakuja kuonana siku ambayo Mwenyezi Mungu atatukusanya watu wa mwanzo na watu wa mwisho katika hii dunia. Kibarul ulama wanasema laqad iktashafna fil islamina alazima, tumegundua sisi katika Uislamu wetu huu mtukufu kiumbe mwanamke. Mwanamke anaongoza kumwaga machozi. Mwanamke analia kwa muda mrefu, analia Januari mpaka Januari. Mwanamke analia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Wanawake wengi ukiwatizama leo wamejawa na huzuni kuliko furaha. Wanawake wengi ukiwatizama leo wamejawa na vilio kuliko vicheko. Na huyu ni mke wako, ndugu yangu Muislamu. Machozi yako ya aina nyingi. Kuna machozi ya furaha, Moyo ukifurahishwa, ukifarijishwa, moyo huwa unatoa machozi. Mwanamke yoyote ayatuha mraa, atakayetoa chozi sababu ya furaha ya wewe kumfurahisha mke huyu, thamini muhanga wake, katoka kwao kwa kukupenda tu. Wanawachuoni wanasema mtu ambaye ana nguvu ya upendo duniani ni mwanamke. Upendo wa mwanamke umeuzungushiwa nondo, umewekwa drili, ni upendo madhubuti. Upendo wa mwanamke ni kama zile simu original, ukiweka laini moja ya Airtel, simu laini ya Tigo haisomi. Au kwa lugha nyingine, moyo wa mwanamke una chumba kimoja. Mwanamke anaweza akawa nje anasoma miaka 15 asiguswe na yoyote, sababu kuna mtu anampenda. Mwanaume haiko hivyo. Moyo wa mwanaume una vyumba vingi sana, mwanamke ana chumba kimoja. Shida yake ni kupendwa tu, anakupenda kweli kweli, japokuwa wewe kila siku unamjeruhi, hujui thamani ya mapenzi yake kwako. Alichokuja, aliacha kula, aliacha kunywa kwao, amefuata happiness, saada, amefuata furaha, na furaha yenyewe umeshindwa kumpatia mwanamke. Sasa mwanamke ukimpa furaha, akafurahi mwanamke, akatoa machozi, na ile machozi akaambukiza kizazi, na watoto wake wakaiona furaha hiyo, wakalia na yeye akalia. Wanasema kila tone la chozi la furaha ya mwanamke hili linadondoka na matirioni ya rehma na matirioni ya baraka. Ukisikia baraka, huwa jundum min junudillah, hizi ni askari miongoni mwa maaskari wa Allah. Kwa hiyo ukidondosha chozi kumfurahisha mke wako, basi linakuja na matirioni ya baraka, we lazima ufanikiwe. Ndo pale unajiona unafanya mambo ambayo huyamudu wewe, unakuta ushanunua gari, ushajenga majumba, ya mambo yako yote import yanakwenda smoothly kwa sababu ya machozi. Usione hawa watu wa nyumbani hawana ilaka, hawana mafungamano yoyote na shughuli zetu. Mara nyingine sisi tunabarikiwa na Mwenyezi Mungu kupitia hawa wanawake. Lakini kuna machozi ya pili, haya ni machozi ya huzuni. Moyo ukiumizwa, moyo ukijeruhiwa, maneno makali, matatizo mengi, huwa macho yanatoa machozi. Na wanawake wengi wanatoa machozi ya huzuni kuliko machozi ya furaha. Wanasema tone moja la chozi la mke wako linashuka na matirioni ya laana nyingi sana. Ukisikia maana ya laana ni mtu kuwa matrudu min rahmatillah. Unajua Mwenyezi Mungu anahesabu idadi ya machozi, na Mwenyezi Mungu pia anahitaji kuona machozi yanayomhusu yeye. Wanaume wengi wameliza mabinti za watu kwa dhulman wazura, ndio maana hawafanikiwi. Wana safa, wana madeni, wana njaa, wana mikosi. Mwanaume ana maradhi hata hayaonekani akifanyiwa vipimo na pesa zinakwenda. Hii ni shauri ya machozi ya mwanamke. Hakuna anayelia kama mwanamke. Kuna baadhi ya wanawake leo wanalia maskini kwa sababu alibakwa zamani na wanaume, alibakwa mwanamke. Wako baadhi ya wanawake amebakwa akiwa ni msichana. Wako baadhi ya wanawake amebakwa akiwa ni mtoto mchanga. Wako baadhi ya wanawake ni watu wazima wamefanyiwa ubakaji. Sasa unamkuta huyu mwanamke machozi, akisimama anatokwa na machozi, akiangalia kulia anatokwa na machozi, akiona kundi la wanaume fikra inamjia, anakumbuka ubakaji, anatoa machozi mwanamke huyu. Unamkuta mwanamke analia, akisikia pahala kuna mkusanyiko, kuna nyimbo za huzuni, kuna nyimbo za misiba, unamkuta anatoa machozi mwanamke. Bado jicho la mwanamke litaendelea kulia. Ni nani anayemtoa machozi mwanamke? Usiwe miongoni mwa wanaowaliza wanawake. Wanawake hawa ni amana zenu hawa. Mtume asema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule aliyekuwa mbora kwa mke wake nyumbani, na mimi ni mbora kwa wake zangu nyumbani. Mtume hakuwatoa machozi wanawake. Lakini kuna baadhi ya wanawake Mwanamke kadanganywa na mwanaume ambaye umekuja katika Ijumaa ya leo, ukamwambia mimi nitakupenda kisha nitakuoa, akakuvulia nguo zake, ukamharibia usichana wake, na ukamtia na mimba na ukamtelekeza. Akafukuzwa nyumbani mwanamke, akapigwa nyumbani mwanamke, akaachishwa masomo, umemharibia masomo yake, akafukuzwa na shule mwanamke. Huyu mwanamke analia. Huyu mwanamke kila akienda kliniki akilitizama tumbo lake peke yake analia, mpaka siku anaingia leba mwanamke akitizama mtoto anavyomzaa analia. Hata siku mtoto wake akiumwa akimtizama mwanamke, mtoto analia. Anamlea mtoto peke yake bila ya baba. Na humu mtaani wako wanawake wengi ni single mother. Chanzo ni wewe, umemtia mimba na huhudumii. Unamkuta anabeba matango na vitumbua anauza barabarani na mtoto mgongoni, bado chozi la mwanamke litaendelea kulia. Ndio maana kuna chozi la kumrudisha mwanaume aliyotelekeza familia kama hizi. Wewe ndio musabibu. Utakuta kila ukimuoa mwanamke, wallahi utulii naye. Unaoa mwanamke kesho unaacha, kila unaoa unajiona una mikosi, unayo mikosi. Kumbe kuna binti mtaani umemfanyia uzinzi, lile chozi linakusindikiza popote ulipo. Kwa nini unamtoa machozi mwanamke? Hujafanya hayo. Mwenyezi Mungu hajalala, anaona, anahesabu malalamishi ya mwanamke yule. Lakini pia kuna baadhi ya wanawake wakiwa ndani ya mirathi, wamefiwa na waume zao na wamechuma mali pamoja, wamejenga pamoja, familia inakuja kumfukuza mwanamke na watoto. Anaenda mahakamani, hakimu anahongwa chochote kitu, anapigwa danadana mwanamke, hasikilizwi mwanamke, anahangaika na watoto mwanamke, unamkuta mwanamke anaendelea kulia. Lakini sambamba na yote, mwingine ni mke wako, unamshindisha njaa, unamtukana, unamsaliti, na akikuambia unampiga mwanamke. Uko tayari kumhonga asokuwa mke wako, lakini mke wako humsaidii. Mara nyingine anahangaika na tumbo, anakuja msikitini kuomba kula, na huyu mwanamke umemuoa, umechezea hisia zake. Mtu yeyote ukicheza na hisia zake, ukimwaga, Mwenyezi Mungu lazima atadili na wewe, ndugu yangu Muislamu. Mwanamke ana tabia ya kulia mara mbili. Mwanamke anaanza kulia machozi ndani kwa ndani. Wanawake wengi wanalia ndani kwa ndani, na analia ndani kwa ndani mwanamke kwa sababu anaficha machozi yake watoto wasije wakayaona, kwa sababu watoto wakiona machozi ya mama yao yanadondoka, zile huzuni za mama zinatoka kwa mama zinahamia kwa watoto. Watoto hawawezi kumpenda baba. Baba wengi hawapendwi na watoto wao kwa sababu wameliza sana mama zao. Mwanamke akilia ndani kwa ndani, hakuna anayetambua huzuni zake, labda mtoto mchanga anayenyonya. Watu wa saikolojia wanasema mwanamke aloumizwa sana, mwanamke mwenye hasira nyingi sana, anaelia ndani kwa ndani, anayetambua uchungu wake ni mtoto wake, kwa sababu hata kile kifua chake akiwa ananyonyesha, yale manyozi au yale maziwa yanatoka kwa machungu. Huyu ni mwanamke amelia muda mrefu, mtoto ni mdogo, lakini kila apewe ziwa baada alipupie analikataa lile ziwa, kumbe maziwa yanatoka ni machungu. Akishindwa mwanamke kulia ndani kwa ndani, akilia kwa muda mrefu ndani, mwisho analia na nje. Ukimwona mke wako kadondosha machozi nje, tambua amelia kwa muda mrefu sana ndani. Kwa hiyo ukimuona analia nje mwanamke, kashalia muda mrefu ndani, kashatoa na nje kalia. Lakini wallahi kuna watu ni majabari na hawamuogopi Mungu, mpaka ile chupa ya machozi mtu anaikamua. Maanake kuna chozi la mwanamke lisilokoma. Akisimama mwanamke akikaa hivi, unaona anatokwa na machozi, akiangalia pembeni anatokwa machozi. Wewe unaliza nini? Unalia nini? Ambia mimi hata silii. Machozi hayana breki. Inafikia stage kwa visa vyako, na we ni imamu, na we ni ustadhi, na we ni mujahidina wewe. Inafikia kipindi mwanamke ile chupa ya machozi inakuwa imekwisha hali tena.
Wako baadhi ya wanawake washamaliza nuru ya machozi, hawalii tena. Na hapo mwanamke akiwa halii tena, ndo anabadilika kutoka sifa ya kibinadamu mpaka kuwa sifa ya mnyama kamili. Anaweza akakufanyia kisasi mpaka dunia ikashangaa. Na leo visasi vya kimapenzi vimezidi mno. Usia wake Allah, tuishi na wanawake kwa amani, tuwaliwaze wanawake. Hawa wanawake ni watu wazuri sana, tuwavumilie wanawake. Waja wema wote waliopita walimliwaza mwanamke, walitengeneza heshima ya mwanamke. Usiwe na tabia ya kupigapiga ovyo wanawake. Si kwamba kila machozi wanawake wanaolia ni kuonewa, pia yako machozi ya majuto. Anaweza akakosea mwanamke mwenyewe akatokwa na machozi, kwa nini nimefanya kadha wa kadha, lakini machozi mengi kwa sababu kadondokea mikononi mwa jambazi. Wala tajida li sunnati llahi tahwila. Mwenyezi Mungu ameweka sistimu ya maisha ili upate kukaa sawa. Pata dua njema za mke wako. Hii ni familia yako, hangaika kwa sababu ya familia yako. Hata taj'al fi fimratika, hata kile unachokiweka katika mdomo wa mke wako unapata thawabu. Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, amekuumbieni wenza wenu kutokamana na nyinyi ili lengo mpate utulivu wa maisha, utulivu wa akili. Sasa litaskunu ilaiha, mpate kutulia, si kutokamana na urembo wa mwanamke peke yake. Ukitizama dhamiri zinavyomulika, wanasema utulivu hasa mwanamke ana vitu, akikubali kuvitoa kwa juhudi zako wewe, ndo unaanza kuona utulivu wa akili, utulivu wa maisha na mambo mengi kadha wa kadha. Kwa nini wewe kila baada ya kuoa unazidi kufilisika? Nenda naye katika muamala mzuri huyu mwanamke. Watafute watu ambao wamewaweza wake zao, wamepata dua za wake zao, utaona wanabarikiwa. Mwingine si kumtoa machozi mke wake, anamtoa machozi mama yake mzazi. Tena mara nyingine ana umri mdogo, anamkaripia mama yake, anamnyanyasa mama yake, anamnyanyasa dada yake. Haya ni matatizo makubwa ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo hutuba ya leo inasema kutengenekewa kwetu sisi, alfalah fi dunya wal akhirah, duniani na akhera tukae sawa, biashara zetu zihimidiwe, tusikimbilie mbio mbio kwa mashehe kwamba mimi nina hasadi, hebu nifanyie kisomo, sijui nipe amali gani. Amali ya mwanzo, tengeneza muamala mzuri na watu wa familia wa nyumbani. Usikubali mke wako anung'unike, usikubali mke wako awe na huzuni, usikubali mke wako kumpelekesha hovyo hovyo, bali msaidie, mkirimu, msifu, muwezeshe, mtetee, mpe security. Mwanamke akija kwako ana njaa tatu tu, na hizi njaa wa kumshibisha ni wewe mwanaume. Njaa ya mwanzo, mwanamke anahitaji true love, anahitaji mapenzi ya kweli. Mapenzi yenyewe yana mbegu zake. Israil hubbu tahsudul hubbu, panda mapenzi uvune mapenzi. Wanaume wengi wanajua kuhudumikia ndio kupenda. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kuhudumikia si kupenda. Responsibility. Angalia, kuna mama mmoja alikuwa na umri wa miaka 63 Kenya huko, ana watoto mainjinia, wengine wako nje ya nchi, ana uwezo wa kila kitu, kaachiwa urathi mkubwa na mumewe, akaja kuolewa na kijana miaka 23, 22. Watoto wake waambia ama hichi kia ama hiki. Mama, hasa umekosa nini wewe mpaka unaolewa na mtoto kama huyu? Tunaweza tukamuita baba. Angalia cha mwanzo, umekosa nini? Mama aliwajibu jibu zuri, ambia mimi sijakosa vitu, mimi nimekosa upendo. Mimi nimekosa upendo. Nataka kumpata mtu ambaye nikichelewa niulize umechelewa wapi? Ndio akatokea huyu baba yenu mdogo mdogo ili apate kunipenda. Wanawake wanachokitaka ni upendo. Sasa upendo kwa mwanamke ni kumpa muda. Hili ndio jambo la mwanzo, tena muda muhimu. Wanawake wengi wanaambulia mida ya makombo, huoni hata huruma. Umemweka kama mzigo ndani ya nyumba, afu chumba chenyewe kimoja, hata feni wala TV hakina, hana wa kuongea naye. Umetoka alfajiri 12 Unarudi saa 4 za usiku, na hiyo saa 4 yenyewe si haijambo, upite kwenye kijiwe cha kahawa, na ukirudi ndani humpi muda, unafungua Facebook, Tango, Twitter, WhatsApp. Hiyo WhatsApp kuna group lenyewe lina message 1000, sijui utazijibu saa ngapi. Hana muda huyu mwanamke. Mwanamke sisi tukifanya tendo la jimaa tunatoa spams, tunasafisha akili, tuna do well, tunakuwa sawa sawa. Wanawake nao wanatoaje sumu? Wanawachuoni wanasema mwanamke sumu zake zinatoka kwa kuongea sana na kusikilizwa sana. Ndio maana kwa siku mwanamke anaongea zaidi. Mwanaume anaongea maneno 6,000 tu shamaliza, lakini mwanamke padei maneno 20,000, tena hapo kapunguza. Na hayo maneno 20,000 usione kwamba ni maneno ya maana sana, maneno hakuna pointi, pengine porojo. Na wanaume wengi wasiojua jambo hawataki kusikiliza porojo za wake zao, wanataka pointi. Ila mwanaume bora wa Kiislamu ni yule anayetoa muda kusikiliza porojo za mke wake, na hii ni hatari. Kama haupo tayari kusikiliza porojo zake, wenzi wako watatoa muda kusikiliza porojo zake na watamchukua. Tena wanasema yule mwanamke ambaye ni mwingi sana wa kuongea pointi na ana maneno machache, huyu ni mpungufu wa akili. Lakini mwanamke wa sawasawa ni yule anayeongea sana na kusikiliza sana, kwa sababu mwanamke akiwa hajapata mtu wa kukaa naye na kuongea naye kwa muda mrefu, afya yake inazorota. Cha mwanzo kabisa anakuwa na maksirani, anaweza kumchukia mtu hata hajai kukutana naye. Cha pili, hata ile kalenda yake ya mwezi inaharibika, akakosa uzazi. Nyie mnahukumu tu huyu asomewe, ana mashetani, hapana, huyu hukumpa muda. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa muda na wake zake mpaka kukimbizana uwanjani. Haya ni mambo ya dini haya, ndugu zangu Waislamu. Mpe muda mke wako, mtoe machozi ya furaha. Anafurahia sana mwanamke, ukapiga naye picha za pamoja, mkatoka mnazunguka barabarani, aulizwe huyo nani wewe? Huyu ndo baba fulani, kwani wewe hujui? Mpe muda muhimu, si muda wa makombo. Ili la kusema sasa niache kazini nikae na wewe, hatumaanishi kwamba asijue kwamba uko very busy, lakini mambo yana ustaarabu wake. Jambo la mwanzo ni Allah na Mtume, jambo la pili ni wazazi wako, jambo la tatu sio kazi wala si mtoto, ni mke wako. Kazi na marafiki baadaye, baadaye kabisa hivi vitu, kwa sababu huyu mke hujajua thamani yake. Kwanza huyu ni abiria ashuki njiani. Wote walioandamana na maisha yako ni abiria tu hawa. Mtoto wako ni abiria, akikuwa anaenda kujitegemea au anaenda kuolewa. Wazazi wako mara nyingine unawaacha, lakini mke wako ima umzike au yeye akuzike, ni mrithi wako huyu, ni kipande katika maisha yako, mshike vizuri. Mtume alishika wake zake vizuri, ndio maana alifanikiwa sana. Yaani ndoa ya mwanzo tu ukiifanya sahihi, Mungu anakupa. Mtume ndoa ya mwanzo tu kafanikiwa, wallahi kafanikiwa. Hata Allah kasema wawajadaka ailan faaghna, tumekukuta we maskini Muhammadi, sisi tukakutajirisha kwa kumuoa Sayyida Khadija. Ndio maana watu wa tarehe wakimtaja Khadija wanasema Khadijatan man Khadija wama adraka man Khadija. Hata tulivyoukomboa mji wa Maka ukawa chini yetu sisi Waislamu, watu wanamwambia Mtume fa aina tanzil, tukuweke wapi hema lako? Wewe ndo mwenyewe leo. Anasema fa aina anzil, nitashukia wapi? Mimi sina pa kushukia. Laqad akhadhu dari akhadhu kulla ma amlik, serikali ya Kikuraishi imenitaifisha mji wangu nilinyang'anywa, kila ninachomiliki, sina shamba, sina banda, wamechukua, sina pa kushuka mimi. Kumbe Mtume anatufundisha kitu, akasema nayo sehemu moja tu, insibuni khaimata amama kabru Khadija. Mimi leo siku ya celebrate na ushindi, na mimi kama komando wa jeshi, mimi nataka mlishushe hema langu pale kwenye kaburi la Saida Khadija makaburini. Mtume alipokuja Maka aliomba hema lake likae kwa makaburini. So huyu mama hakuhama kwenda Madina, alikufa mapema mwaka wa 10 tu tokea apate utume. Mtume unatufundisha nini? Yani mtume anatoa shukurani na kufundisha dunia. Pamoja na yote tunayofurahia kwa nguvu leo, Mimi sikufika hapa isipokuwa kwa sapota ya huyu bibi. Hata kama amelala hapa simsahau. Inna waraa kulla rajulun adhim imraa, kila nyuma ya mtu mzito, behind every honor gentleman there is a woman. Kila nyuma ya mwanaume aliyofanikiwa mababa hakufika hapo, nyuma kuna sapota ya mwanamke. Mke wako umemweka fungu gani wewe? Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe waadilifu kwa wake zetu. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.